Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi abdaa al-khalqa wa awjada wa ikhtassa shahra Rajab bil fadli idh arsala wa rafa'a nabiyahu al-habiba ila maqami al-ula wa arshada. Fatazayana al-masjidu al-harami shada وتحدث الأحدثان والثقلان ما هذا صدى. فأجابت السبع الطباق سنا بأرضكم بدا. فاليوم إسراء ومعراج أقيم لأحمد. صلى الله وسلم وبارك عليه إنه خير من عبد الله ووحده. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الذين حازوا الفضائل أبدا سرمدا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu ametujalia wakati huu kuwepo hapa mahala ambapo ameridhia hivi sasa tuwepo. Watu ni wengi na maeneo ya kuwepo muda huu ni mengi. Wako wengine saa hivi wapo kwenye maeneo ambayo wanaridhika wao tu, lakini hafurahi Mwenyezi Mungu kwa kuwa wako hapo. Sisi Allah amejalia, alhamdulillahi rabbil alamin, muda huu ametaka tuwepo msikitini na tupo msikitini. Ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru tena, ametufikisha kwenye mwezi ulama wanauita mwezi wa kulima, mwezi wa kupanda. Ukitoka mwezi wa kupanda utakuja mwezi wa kumwagia mwagia maji mimea, na baada ya hapo utakuja mwezi wa kuvuna. Rajab shahru zar'i, mwezi wa Rajabu ndiyo kupanda. Hivi sasa kila mmoja apande. Unaweza usinielewe labda, unapanda nini? Anza kuotesha upya imani yako sasa. Kupanda ni kupanda imani, ioteshe leo. Nenda nayo imani yako inaendelea kukua. Baada ya kuwa sasa umeipanda, utakuja mwezi wa Shaaban, hebu mwagilia hiyo imani vizuri, mwagia maji, tafuta mbolea kidogo, pembejeo. Ramadhani inakuja ikukute upo tayari kuvuna, kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Katika siaku hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ninamuomba atubarikie katika mwezi wa Rajab na Shaaban, na sote atufikishe Ramadhani. Atufikishe Ramadhani tukiwa hai, tukiwa salama na tuna afya, na atuwezeshe kumtumikia. Sasa namswalia Bwana Mtume Muhammad, namtakia rehma na amani kwa wingi, na huku nikikutakeni na nyinyi wenzangu, siku ya leo ni kushughulika sana na swala ya Mtume Muhammad. Isiwe fedheha ambayo takriban watu wengi tunayo ya ubakhili hivi na kuwa wazito kumswalia Mtume Muhammad katika siku ya Ijumaa. Acha fedheha hiyo. Ijumaa ya leo basi iwe ni Ijumaa inapita zile za nyuma. Leo mpaka usiku uwe umebahatika kupata kwa wingi kweli kweli swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukifanya hivyo, ondoa fikra kabisa kwamba ndo unamnufaisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume alishanufaishwa na Mola wake, alishasaliwa na Mola wake, na anaendelea kusaliwa na Mola wake, anasaliwa na malaika wake na viumbe wote wa kheri, wagumu na wakorofi ni watu na majini. Ndiyo sisi tunafanya ubakhili.
Hata ukiacha hamna neno, na hata ukimswalia huongezi neno, ni manufaa yako mwenyewe. Ndo maana kabla sijawahusia kitu, namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha sada wal qada, alana usikum bikulli ihtiramin wa adab, na wahusieni nyote hapa, na mimi ndiyo mwanzo najihusia mimi kwanza, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nafaa kujihusia sana kuliko nyie. Nyie nikiwatizameni hapa na waona mna sura za utukufu, mna sura za watu wema, na nakudhanieni kuwa ni watu wema wazuri. Kwa hakika ni kana kwamba ilikuwa tena nisishughulike na nyie. Nyie mmetoka kwenye kazi zenu bwana, mmeacha shughuli zenu, wengine mmeacha mapesa, mmefunga maduka, mmeacha nyumba, magari, mmekuja hapa, kila kitu mmejua. Mnataka radhi ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mnamtaka Mungu tu basi, mnamtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mie nikuhusieni nini? Kitu gani? Najihusia mimi kwanza kwa sababu ya udhaifu wangu, najihusia mimi kwanza kwa unyonge wangu na ule uduni na udhaifu wangu. Natakiwa mimi nimche Mungu subhanahu wa ta'ala popote pahala nitakapokuwa, niwe hadharani kama hivi au niwe peke yangu faragha, natakiwa nimuogope Mola wangu. Ndiyo usia najipa huo, lakini ni amri, kwa hakika ni amri, ni amri ya Allah. Ametaka usia huu lazima na nyie mpewe. Yakulu Maulana, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hili jukumu ni letu sote. Ukitaka we uwe salama, ujitahidi na wawe salama na wengine. Ukitaka wewe kuokoka, na ujitahidi na wengine waokoke. Ndiyo maana nakwambieni na wahusieni tumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Mnaonielewa, msionielewa, wote tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Utashangaa kwa nini nasema wanaonielewa na wasionielewa. Naam, yuko mtu mpaka leo hapa msikitini hivi ninavyoongea, wallahi alazim, ukikaa naye kitako umuulize kwani kumcha Mungu ndo nini, hajui. Hajui hasa. Wako wengi tu msikitini mmekaa humu, na wengine nikiwatizama sura zenu naona kabisa kwa nadhara, nadhani huyu ndiye na huyo ndo yeye, hajui kumcha Mungu. Na kuoneni, walisanul hali afsahu min lisanil maqali. Sasa vyovyote itakavyokuwa, iwe unanielewa au labda hunielewi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha rahisi rahisi sana. Hapatakiwi tukafungue kamus, tukafungue maajim, lugha nyepesi. Tukisema hivi jamanini, tumcheni Mungu, tunakusudia tumuogope. Kwa hivyo maana yake na kuhusieni tumuogope Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa mpaka hapa hujaelewa kweli? Muogope Mwenyezi Mungu, muogope kwa sababu wewe ni wa kwake, ulitoka kwake, hapa unapoishi ni kwake, na kila kitu hapa ni chake, na baadaye utarudi kwake, na hukumu yako huko mbele ni ya kwake. Akitaka atakutia motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Na Allah akitaka atakuingiza peponi. Mola wetu atutie peponi siku ya Kiyama. Si tuna letu, sisi hatuna chochote. Una kitu gani kwani? Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi khalqan wa milkan wa abida, vyote ni vya Mungu, we huna kitu. Ulivyokuwa umetoka kwake, unaishi kwake, utarudi kwake, wewe ni wake na vyote ni vyake. Unatakiwa kumwogopa, lazima kumwogopa. Umuogope ili akuone kwa ule uoga wako wewe umekiri kuwa dhaifu, umekiri kuwa ni duni, umekiri kuwa dhalili, umekiri kama yeye ni mkubwa, ni mtukufu. Umuogope. Ndiyo maana ya kuhusiana tumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Mungu tupate kurehemewa. Ndiyo wasia huu tunaopeana kila Ijumaa. Akisimama hapa mwenye kusimama, na wengine ni watu wana baraka, wanakuambieni usikum bitaqwallah, na wahusieni tumche Mungu. Huwa maana yake wanawaambia na wahusieni tumuogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Na kumuogopa Mungu ni amri yake mwenyewe. Amesema yeye tumuogope. Ukimuogopa Mwenyezi Mungu hutomkorofisha, utaogopa kumuudhi. Ukimuogopa Mwenyezi Mungu utafanya yanayotakiwa. Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika wanaofanya hayo. Waislamu wenzangu, mimi najua, alhamdulillah najua, lakini na nyinyi nyote hapa mnajua, hakuna asiyejua. Binadamu ndio hicho tunachokijua, binadamu na hasa Muislamu na mtu yoyote mwema anataraji, anatamani, anataka ikifika siku ya kufa Mwenyezi Mungu ampokee vizuri na akamuingize peponi. Mimi najua hivyo, na nyinyi hapa mnajua, ndio maana mmekuja hapa. Mmekuja kwa sababu gani? Mmekuja hapa nyie, lengo lenu mnataka pepo ya Mungu mpewe, mnataka adhabu ya Mungu muokolewe. Nyote hapa, hasa hasa ule wakati wa kufa kwenu, pamoja na mimi, tamaa yetu tufe tukiwa ni marafiki wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusife tukiwa adui zake. Hivyo tunajua sote, na kama tunajua sote hivyo, na ndivyo leo kwa fadhili za mwezi wa Rajab. Rajabu ina matukio mingi sana. Kuna matukio mengi yanayotaalaki na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna matukio ya kivita, ghazawati, kuna matukio ya kukombolewa misikiti. Kwenye mwezi wa Rajab umekombolewa msikiti wa Aqsa, Palestine, asimati mamlakati Sulaimania, kwa takriban miezi 17 tokea amefariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana almasjidu al-Aqsa asiran tahta aidi al-Yahudi, msikiti ule ulidhibitiwa na Mayahudi. Na ukimsoma Ibn al-Athir anasema si miezi 17 tu, miaka takriban imedhibitiwa Masjid al-Aqsa, Waislamu hawana mamlaka na msikiti ule. Miezi 17 baadaye, miaka 17 baada wafati Rasulillah, limetayarishwa jeshi linatoka Madina. Jeshi hilo linaandaliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu arda, kwenda kuukomboa msikiti wa Aqsa. Ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa Rajab. Lakini jeshi lile linaongozwa na watu watatu. Mmoja anaitwa Amr ibn al-As, wa pili anaitwa Surahbil ibn Hasana, na watatu ni aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrahi radhiyallahu anhum ajma'in. Wanaelekea Aqsa. Wakifika wamemkuta mtumishi ambaye ndiyo amebeba, amedhibiti funguo za msikiti wa Aqsa. Akawaambia hakuna vita, la harba bainana, tusipigane. Sanutikum almafatiha biduni harbi, mimi nitakupeni funguo ya msikiti huu bila vita, hakuna mtu atapigwa hapa. Walakinnani la u'ti almafatiha illa rajulan qara'na awsafahu fi kutubina, simpi funguo isipokuwa mtu ambaye tumewahi kuona sifa zake kwenye vitabu vyetu. Raaina awsafahu fi Taurati wal Injili, kuna mtu tuliona ametajatajwa sifa kwenye Taurati na Injili, huyo kati yenu akiwepo huyo nitampa funguo. Yatakaddamu Surahbil ibn Hasana, wa kwanza ametangulia mbele Surahbil ibn Hasana, fala yu'ta al-mafatih, lam yu'taha, akaambiwa huna sifa, wewe huwezi kupewa ufunguo, huna sifa. Yatakaddamu Umar ibn al-As radhiyallahu anhu falam yu'ta al-mafatih. Mtu wa pili kamanda Amr ibn al-As ameambiwa na wewe una sifa, kaa pembeni, funguo sikupi. Yatakaddamu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrahi, na huyo ndo kasifiwa na Bwana Mtume Muhammad. Akasema Mtume, umma huu waaminifu wako wengi, lakini muaminifu zaidi wa umma huu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrahi, na yumo kwenye kikundi cha watu 10 waliobashiriwa pepo kabla hawajafa. Amewabashiria pepo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Yeye ndiyo mtu kapewa kibali na shahada ya Bwana Mtume ya kitu kinaitwa al-amana, uaminifu. Wewe hapa Hujapewa shahada ya uaminifu hata mtaani kwenu unapokaa. Yaani mtaa unaoishi waamini, we mtaani hawajui kama we muaminifu, wanakujua we khaini. Sikwambii mkoa mzima huu. Sasa hivi ni hatari sana, unaweza ukakuta hapa msikitini robo ya watu au sijui kipimo gani cha tuliomo, ndiyo mtu ambaye ukimpa amana yako utaikuta iko salama. Tuliojaa humu, ukipewa amana na hiyo amana ikawa ni pesa, akigeuka aliyekupa hiyo amana, na we utageuka uelekee kibla, useme alhamdulillahi alladhi yarzuku man yashau bighairi hisabin, namshukuru Mungu anatoa riziki bila hisabu. Maskini amana ametangulia na uaminifu wote huo uliosifiwa na Bwana Mtume, hakupewa funguo, anaambiwa we siye. Madha yafalu umaraul juyush, sasa kifanyike nini? Jamaa hatupi funguo, na anasema hatoi funguo kwa vita, anatakiwa tu mtu anayequalify kupewa funguo. Sote hapa tuna disqualify, itakuwaje? Arsalu ila amiri almu'minina Umar bil Madina, sasa apelekewe habari Saidina Umar mwenyewe, la'allahu an takuna fihi al-awsafu allati hiya fi at-taurati wal injil, apelekewe ujumbe. Ujumbe umekwenda Madina. Omari baada ya ujumbe ule, tahayya lirihla min madinati an-nubuwa ila madinati al-Isra'i wal Mi'raj. Sayyidina Umar kajiandaa na safari. Kam kana ma'ahu yawmaidhin, maandalizi yalikuwaje? Uwezo wake ulikuwaje? Almasafatu baina madinati an-nubuwa wa masjid al-Aqsa, masafatu bainahuma 850 kilometran, ni takriban kilomita 850 kutoka Madina mpaka Palestine. Inakuwaje safari? Maandalizi yakoje? Kana ma'ahu dabbatun yarkabuha, Omar alikuwa na farasi mmoja tu ndio transport yake. Wakana ma'ahu ghulamun wahid, na ana kijana wake wa safari. Sasa safari inaanza hivyo. Kuna mkuu, sio mkuu wa nchi ya Madina, ni mkuu wa Waislamu ulimwengu mzima, na mtumishi wake mmoja. Lakin balagha min adalati Umara wa rahmatihi annahu kana yarkabu dabbata ba'd alwaqti thumma yanzilu wa yarkabu alghulamu ba'd alwaqti thumma yanzilu wa tamshi dabbatu farighatan litastariha qalila. Huyu ni Umar ibn al-Khattab, ndugu Waislamu, anaonesha namna gani kiongozi awe, anayewaongoza watu aweje. Al-adala, awe mtu mkweli, muadilifu, asiwe na chembe ya nifaki, la, awe ni mtu sawa. Safari imeanza. Omar kapanga mpango wa safari. Anapanda farasi Omar baadhi ya wakati, kisha anashuka, anamwambia mtumishi, nawe panda, nawe panda, na mimi nitatembea. Anatembea Omar masikum bisimami alfaras, yeye ndo kashika kamba ya farasi, juu kuna mtumishi. Yani kama we leo hapo ni meneja, mkurugenzi, nani, sasa mmekwenda mahali inabidi na wewe utembee kwa mguu, yule mtumishi wako ndo apande kwenye benzi lako lile, wewe utalikokota kwa mikono. Sasa kuna wakati anasema, na sasa hivi mimi sipandi, na we mtumishi shuka, atembee huyu mnyama peke yake bila mzigo apate kupumzika. Lazima na huyu mnyama apumzike. Idha aratum rahmatallahi farhamu khalqahu, mkitaka huruma za Mungu wahurumieni viumbe wake. Irhamil hayawanat, wanyama wahurumie. Omar anasema na mnyama atembee bila mzigo. Lam yakun hunaka sa'atun yuqisuna bihi alawqat, inma kanu yuqisuna alawqata bitilawati alquran alkarim. Hawakuwa wale watu wana saa kama niliyoivaa, wala iliyopo ukutani, wala simu. Na Omar anataka musawa, muda aliyopanda yeye ndiyo apande mtumishi, na muda huo huo ndiyo atembee mnyama bila mzigo. Wanapimaje muda? Muda unapimwa kwa kusoma Qur'an al-Karim. Hukia anna al-Qur'an al-Karim alladhi kana yutla inma huwa suratul An'am. Ilikuwa inasomwa sura ya 6, suratul An'am. Ikimalizika Omari anashuka, anapanda kijana, suratul An'am ikishuka anatembea, mnyama anakwenda bila mzigo wowote. Wameingia Aqsa, wameingia msikiti wa Aqsa Falastini. Walakin aljuyush kanu yatamannawna an yadkhula Umar Masjid al-Aqsa rakiban wa ghulamuhu mashia. Wanamjua Omari alivyo, huruma zimemzidi, uadilifu umejaa. Wanatamani wakati anaingia kwenye mji, ndiyo bosi aingie kwenye mji akiwa yeye ndiyo kapanda juu ya mnyama na yule mtumishi anatembea. Walioko huko wanatamani hivyo. Walakin shaa rabbuka an takuna an-naubatu lilkhadimi, Mungu alitaka vingine kabisa. Alitaka zamu ya kupanda mnyama wakati wa kuingia Aqsa iwe ni ya mtumishi. Omari aingia anatembea, ndiyo bosi. Dakhala al-masjid al-Aqsa mashian wa ghulamuhu rakibu, ameingia hivyo. Unaingia nchi nyingine huko, bosi mzima unatokota farasi juu yako, ndo kuna mtumishi kapanda, na wala hujali. Unaona mimi na mtumishi huyu mbele ya Mungu sawa sawa tu, hakuna tatizo lolote. Ameingia anatembea. Alipoingia Aqsa, qala al-batruku al-baba, yule mlinzi wa funguo akasema, kabla al-mukalama wa kabla al-hiwar, hadha huwa ar-rajulu alladhi ra'awna awsafahu fi at-taurati wal-injili. Huyu mtu anoingia hivi sasa namuona ndo anazo sifa zile tulizosoma kwenye Taurati na Injili, ndo huyu anoingia sasa. Sifa gani? Tulisoma kwamba msikiti huu kisha kutekwa na sisi, atakayepokea funguo sayadkhulu almasjid al-aqsa mashian wa ghulamuhu rakiba, ataingia huu mji akiwa anatembea kwa miguu na mfanyakazi wake ndo kapanda kipando, ndio huyu mtu mwenyewe. Wa fi thawbihi 17 rak'a, na nguo yake ina viraka idadi havijulikani, mpaka huwezi kujua originali ya kitambaa cha mwanzo ilikuwa ni kitambaa gani. Ndio Omar kaingia mji ule. Fatasallama mafatiha madinati al-Quds. Omar kapokea zile funguo, ameufungua msikiti. Ndugu Waislamu, ni moja kati ya matukio mengi yaliyotokea katika mwezi huu. Wacha lile tukio kubwa la Isra na Mi'raj, lakini mwezi huu msisahau mwezi wa Rajab ndio amefariki Imamu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, na mwezi huu huu ndio kazaliwa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, mwezi huu huu wa Rajab, na mengi mengine. Nataka twende peponi ndugu Waislamu na tusitiwe motoni. Shika mambo manne, yang'ang'anie mambo manne kwa meno ya magego. Addu ala hadhihi al-arba'a bin nawajidh. Shika mambo manne halafu uone Allah atakufungulia mlango wa pepo bila shida. Mambo gani haya manne? Tukutane khutba ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat. Fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akramana bi shahri Rajab. Wa shahru Rajab idha jaa dhakkarana bi dhikra rihlatayn dhaharata ala yaday Rasulillahi Muhammad. الرحلة الأولى أرضية من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والرحلة الثانية سماوية من عند المسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى، حيث لا يعلم مدى ذلك إلا الله سبحانه وتعالى. كان الابتداء مسجدا وكاد الانتهاء مسجدا. لماذا؟ لأن التربية الصحيحة لا تكون إلا في المساجد. فتعالوا معنا نقضي هذه اللحظات المباركة مع الرسول. أجد الآن الأمين جبريل ينزل بالبراق ويلتقي بسيد الأنام ويقول له: يا حبيب الله، إنك الليلة مدعو لزيارة السماء. الذي دعا هو الله، والذي دعي هو رسول الله، والذي بلغ الدعوة Huwa kabiru umanai wahyi samai wa safiri al-anbiya Jibril. Innaha layla safat samauha wa raqa mauha wa taba hawauha wa gharrada at-tayru fiha bitasbihi rabbi. Innaha layla طلع فيها نور السماء بأرض الصحراء. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وأصحابه إلى يوم يعود فيه الخلائق عند الله تعالى يوم النشور. أما بعد، أيها المؤمنون المسلمون الأكارم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu yangu Muislamu uliopo msikitini muda huu, baba, mama, mtu mzima, kijana mwenzangu, mashekhe ndo wapo mnawaona, na wengine wanafunzi wenzangu, tuitafuteni pepo. Itafutwe pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi. Yaani usitumike utaratibu kwenye safari ya kutafuta pepo. Tusiende taratibu. Twende mbio, tujitahidi juhudi inayopita juhudi za kutafuta mengine. Mabwana, juhudi yenu ya kutafuta maisha ya hii dunia hayahitaji mtu kuwa na degree ya chuo kikuu kuona juhudi hiyo. Mnaonekana kwa hakika. Kila mtu mbio zake haziwezekani kupimwa, anatafuta maisha duniani. Haya maisha yanayotafutwa, hii ni lugha tu ya kutaja sehemu ya kitu kwa kukusudia maana ya kitu chote. Ukisema mtu unatafuta maisha, unatafuta nini? Kwani maisha ndo nini? Bwana, mimi natafuta maisha, unatafuta nini? Hicho kinachoitwa maisha ambacho wewe ndio unatafuta ni nini? Unatafuta nini? Ukweli ni kwamba unachotafuta ambacho unakiita maisha, hicho kitu ni pesa. Sote tunakubaliana tunatafuta maisha, tunatafuta pesa. Na mbio hizo, yani ingekuwa tumepangwa hivi na Mungu, halafu pesa zipo Kibaha kwa mfano, mkaambiwa pigeni magoti sasa muanze kukimbia mbio kwenda Kibaha. Ingetokea sinema inofurahisha sana hapo. Yaani sinema ya hapo ingefurahisha, ungeshangaa mpaka watu wazima wanaowazidi vijana mbio. Wazee mngekimbia kuliko vijana. Pesa ziko Kibaha. Wacha bwana. Kwenye kutafuta pesa hakuna mzee. Bali wazee mnakwenda mbio saizi kuliko vijana. Aina tadhhabuna ya baana, mnatafuta nini? Kila siku nimekuwa nasema, lakini nalaumiwa maskini watu. Alafu na mie nimeamua kuwa siachi kusema hivyo hivyo kwamba wazee wote mmekaribia kufa. Nalaumiwa nikisema hivi, tumekaribia kufa tena. Sasa umekaribia nini? Una miaka 60, una miaka 70, tuseme umekaribia kitu gani? Umekaribia kurudi kijana? Umekaribia wapi? Wazee wote mmekaribia kufa. Msione hivi, wengine bado mwezi mmoja tu hapa, miwili, wiki tatu basi. Tuambianeni kweli. Ukweli unajua maumivu ya ukweli hayadumu. Ukiumia kwa kuambiwa ukweli, yale machungu hayadumu, baada ya muda yanafutika, inabaki ladha ya ule ukweli. Lakini machungu ya uongo yanadumu. Ukidanganywa utadanganyika na kuhadaika, baada fatra ya sira ule uongo unadhihiri kuwa ilikuwa si kweli, utabaki unaumia maisha yote. Bora mtu akwambie ukweli, utaumia muda mfupi. Karibia kufa wazee mlioko humu. Nikiangalia sura za vijana naona wanafurahi kweli wao. Wao bado wana muda mrefu. Na nyie karibu mfe, na nyie vijana. Hakuna ambaye bado ana muda mrefu hapa. Usicheke bure, kwa sababu huu mstari wa kufa hauna utaratibu. Saful wafati la tartiba lahu. Mstari wa kufa una mpangilio. Anaweza kuchukuliwa wa nyuma alafu wa mbele akaachwa. Vijana wangapi wamezikwa? Mwingine tumemzika jana, kijana amepigwa na pikipiki, kichwa kikasambaa barabarani, haiwezekani kukiokota chini. Umri wake hafiki miaka 30.
Wazee wako humu saizi watakwenda kula sembe kutoka msikitini. Kwa hiyo na nyinyi msifurahi, na sote karibu kufa, lakini kwa kuwa tunakaribia kufa tunatakiwa kwenda wapi? Kwenda peponi. Allah atutie peponi inshallah. Sasa mipango ni hivi, maisha ni mipango ndugu Waislamu. Mipango ni juhudi ya kutafuta pesa ipitwe na juhudi ya kutafuta pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msilete juhudi ya kutafuta pesa kubwa zaidi. Na mimi naona ajabu, ajabu kweli, ukilinganisha juhudi ya kutafuta mapesa na kiwango cha pesa zinazopatikana kwa juhudi hiyo, utasheka, utashangaa sana. Una miaka 50 hapa. Kwa mfano, umeanza kutafuta pesa ukiwa na miaka 15, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kama umeanza na miaka 15 utafuta pesa na leo una 50, ina maana upo kazini kutafuta pesa kwa miaka 35. Usiku na mchana utafuta pesa. Una shilingi ngapi benki mpaka leo? Una milioni mia ngapi benki mpaka saa hizi ambazo umezitafuta kwa miaka 35 benki? Unazo bilioni ngapi? Basi nimwache kijana, na wewe mzee wangu, wewe ndo umezidi. Maana wewe kama una miaka 70, 75, wewe umezidi, kwa sababu wewe umetafuta pesa miaka 60 au 50. Mbona nikikuangalia mzee sioni kitu, unaona matatizo tu, unasubiri kufa tu basi na pesa huna. Sasa tatizo ni kukosa pesa unazozitafuta duniani na ukifa ukaenda motoni. Hili ndio tatizo kubwa kuliko yote. Jitahidini kutafuta pepo zaidi kuliko kutafuta pesa, maana pesa hazipatikani. Pesa utakazopata mimi nazijua kazi yake. Zikiwa nyingi kidogo utajenga kibanda uko Mvuti cha vyumba vitatu. Sema nimepata pesa nimejenga kijumba. Bwana wangu, uliletwa na Mungu ujenga kibanda hapa? Yaani we Mungu akupeleka duniani uje ujenge kibanda Mvuti, kweli ndio kilicholetewa hapa? Maana huna kitu zaidi ya hicho kibanda cha Mvuti tu. Una hicho kibanda, una na mke mmoja, mnagombana usiku na mchana kila siku. Ndo kazi zako duniani hapa. Mahadha. Sasa vijipesa vya kawaida ni vile vya kununua kilo moja ya unga pamoja na miguu ya kuku. Unanunua kilo moja ya unga na miguu ya kuku na vichwa vya kuku. Alhamdulillah, tumefika mahali pakubwa sana sisi. Dunia imesogea hii. Zamani kwa umri wangu sikuwahi kuona mtu anakula miguu ya kuku huko tunakotoka sisi. Na kichwa. Yaani kuku kaliwa wapi wewe unakula miguu? Siku hizi mbona sio ajabu? Siku hizi miguu inauzwa hadharani, anakuambia mtu naendea pale miguu ya kuku leo nitakula vizuri sana miguu ya kuku. Nasubirini tu. Msiwe na wasiwasi, tutakwenda mbele sisi. Imebaki siku inakuja italiwa ugali na manyoya ya kuku, na manyoya yataliwa kwa sababu hata miguu zamani ilikuwa hailiwi. Tafuteni pepo, fanyeni mambo manne. Sasa namaliza khutba hii. La kwanza, ridhika na anachokupa Mungu. Irda bima kasama Allahu laka. Ridhika na anachokugawia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ridhika nacho. Kabla ya kulalamika kwa kile unachokitaka, anza kwanza kuridhika kwa kile ambacho tayari umekushapewa. Irda bima kasama Allahu lak, anzia hapo. Kuridhia alichokugawia Mungu haina maana kuwa usitafute kingine, lakini kabla ya kingine kwanza mshukuru Mungu, uridhike na ambacho tayari kashakupa. Na nyote hapa mmepewa na Mungu tayari. Kuna watu mmepanga nyumba, mnakaa ndani kwenye nyumba umepanga, unalala kitandani, unawasha umeme. Ndugu Muislamu, kuna mtu analala kwenye mabaraza ya nyumba za watu Kariakoo hapa, au sio? Anaolala hapa kwenye mabaraza ya watu, anaona wewe maisha yako kama mfalme, una chumba hiki. Ridhika kwanza hapo, umshukuru Mungu kabla ya malalamiko ya kutafuta vingine. Mstari wa kwanza kutapepo, anzia hapo. Anza kuridhika kwamba naam, Mungu hapa nilipo amenifadhilisha sana. Alhamdulillah, mimi nimewapita wengine. La kwanza fanyeni hilo. Irdhau bima kasama Allahu lakum. Qala sayyiduna Uthman ibn Affan, radhina an qismati aljabbari fina, lana ilmun walil a'da'i malu, wal malu yafna an qaribi, wal ilmu yabqa wala yazalu. Uthmani anasema sie tumeridhika na mgao wa Mungu. Alichotugawia Mola tumeridhika nacho. Sisi Waislamu tuna elimu, wenzetu makafiri wana mali, lakini mali inakufa muda sio mrefu.
Mali na mwenye mali wataachana muda sio mrefu, ama mali itakwisha kabla hajafa au yeye atakufa aiache mali. Lazima kimoja kimwache mwenziwe, lakini ilmu inabaki wala haitaondoka. Tumerithika sisi. Jambo la pili, vumilieni kwenye mitihani. Isbiru ala albalaya, ikija mitihani vumilieni, kwa sababu uvumilivu ni mtaji wa kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lisabri ma'iyatullah. Qala Allahu Ta'ala wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Vumilieni, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaovumilia. Ukiwa mvumilivu umepita. Mtaji mkubwa ni kuvumilia. Kwa kuwa nimesema ndo nataka kukaa hivi sasa, ni bora tukaambiana unavumilia nini? Balaya, balia, mihna, vumilia mitihani, na hasa mitatu. Mwili wako uvumilie shida, moyo wako na nafsi yako ivumilie kuacha maasi. Maasi matamu, maasi kwa sura yake yananoga sana, matamu sana maasi. Lakini tatizo la maasi, ladha yake haidumu, inadumu dhambi zake. Ukifanya maasi unaburudika muda mdogo tu, ile ladha inakwisha, zinadumu dhambi za maasi yale. Ukikaa na mwanamke unafanya naye machafu, kwani ile ladha ya machafu yale inadumu muda gani? Dakika zako 5, 10 kama majununi vile, alafu ladha inaondoka, unabaki na madhambi ila kiami saa, ila kiami saa. Mwili wenu uvumilieni shida, mwili uvumilie shida. Na ukipata njaa vumilia. Vumilieni njaa, njaa ipo kubwa sana. Isikupate njaa ukaamua sasa sivumilii, ukaanza kuwa laghai, tapeli, mwizi, mjanja mjanja. Siku hizi ule wiziwizi, ujanja ujanja mjini unaitwa dili. Mimi ni mtu wa dili. Ukisikia maneno hayo, mimi mtu wa dili, muogope huyo. Ana mambo yasiyoeleweka. Umuruhu majhula. Yani hafahamiki mlango gani anaingia na, lakini unamuona tu apita na gari nzuri hapa na hivi hivyo. Vumilieni njaa. Mkivumilia Mungu atafurahi. Hilo jambo la pili. Kwanza ridhikeni mnachopewa na Mola wenu, halafu mvumilie na mitihani ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, ili twende peponi, jengeni tabia ya kuwasamehe waliokukoseeni. Isfahu ala man bagha alaikum, wasameheni waliokukoseeni, kwa sababu huyu aliyekukosea leo, kumbuka kwamba na wewe ni mkosefu mtarajiwa. Mwenzako kakosea leo, wewe utakosea kesho. Sameheni watu. Na dunia ya sasa, ukiwa hupendi, hutaki kusamehe, bora uhame. Ahama hapa, hapakufai kuishi, kwa sababu watakao kufanyia unayoyapenda na kuyataka wanahesabika unnumbered. Wengi ni wale watakao kuudhi na kukukosea, hao ndo wengi sana. Ukiwa hutaki kusamehe, utaishi vipi? Kusamehe hutaki, utakaa vipi? Utajikuta wewe watu wote walokuzunguka ni adui na wagomvi wako wote. Halafu utakaa wapi? Uhame. Na ukitaka kuhama, nitakufundisha mahala gani uhamie. Katafute kiwanja karibu na makaburini, ukae kule, ili uwe umesogea kabisa. Siku ikifika unachimbiwa tu, na wewe ulikuwa pale pale karibu. Mnataka pepo ya Allah, isfahu ala man dhalamakum, wasameheni watu waliokukoseeni, kama mnataka msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake. La nne, na ndio la mwisho, nataka niishie hilo la mwisho la nne. Hebu kila mmoja kwa juhudi yake amshike Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mng'ang'anie Bwana Mtume kwa sababu ndio njia ya peponi. Pepo imewekwa na Mungu, lakini barabara ya kwenda peponi amewekwa katikati Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu yamliku shafa'ata al-udhma. Kuna wakati mtu hatutoombewa na yoyote zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi. Mshike sana mtume. Mwingine anachukulia kawaida haya maneno, nimshike mtume, mimi si niko na mtume. Uko naye wapi? Wewe upo na genge lako, wewe upo na duka lako, wewe uko na ofisi yako, upo na daladala yako. Hivyo ndivyo umeshika, umemshika mke wako. Mshike Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kwa kumwamini, pili kumpenda sana. Mtume ameagiza apendwe yeye kuliko unavyompenda baba yako, kuliko unavyompenda mwanao, kuliko unavyompenda mkeo, kuliko unavyopenda nafsi yako na watu wote. Mapenzi yako kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yazidi mapenzi ya kila kitu hapa duniani. Nikikwambia mshike Mtume namaanisha hivyo. Namaanisha hivyo. Ndugu Muislamu, nikuulize, halafu utanijibu baada ya swala, maana hapa uruhusiwi. Hapa uruhusiwi kunijibu kisheria kabisa, ila utanijibu baadaye. Nyie watu, siku kukiwa na mechi ya shetani pale uwanja wa Taifa, shetani mmoja anaitwa Simba na Yanga pale, wakaweko pale shetani wale. Halafu ikawa umeambiwa bwana, sikiliza, kuna mahala yanaelezwa maisha ya Bwana Mtume leo. Kuna mtu kaletwa mzuri tu anataka kueleza Bwana Mtume aliishi vipi ili umjue umfuate. Mtanijibu baada ya swala. Wapi wataenda watu wengi, kule kwenye mpira au watakuja hapa kusikiliza maisha ya Mtume Muhammad? Siku hizi Mungu ameleta mtihani, kuna watu mpira kwenye roho zao. Mpira na Mtume, bora mpira. Bora mpira. Kuna siku nilipita uwanja wa Mwembe Yanga. Pita uwanja wa Mwembe Yanga nikakuta umefurika watu. Umefurika watu wamejaa. Nikauliza dereva wangu, ambia, vipi? Naambia unaona hawa watu? Hawa wamekatazwa kuingia uwanja wa Taifa kwa sababu walivunja viti baadhi yao hawa. Kwa hiyo leo kunafanywa mpira kule, marufuku hawa kuingia. Lakini ndo hawajakubali, wameamua kuweka hapa kambi uwanja wa Mwembe Yanga na ma TV. Yani pale ndo badali ya kule uwanjani kwenyewe. Na muda ni muda wa swala ya alasiri ulikuwa. Panasaliwa alasiri, watu wako uwanja wa Mwembe Yanga wamekaa. Nikamuuliza, kwani nyumbani kwao hawana TV hawa? TV nyumbani wamekosa? Nikaambiwa wamefuata jamaa. Wamefuata jamaa. Mnataka pepo, mkumbatieni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafa'ir rashidin hummat al-islam al-khalifati al-awwal sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان ذي النورين، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة البررة الذين هم تمام العشرة، وعن أصحاب الشجرة، وعن أصحاب الشورى، وعن خديجة الكبرى، وعن فاطمة الزهرة، وعن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، والعلماء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة الفردوس، ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.